Mimi ni mjinga mmoja, si ndio?
Ndio.
Hivi wewe anayekupa jeuri ni Bihaja, si ndio?
Kwani wewe umeona mimi sina akili?
Kwa hiyo unataka kupambana na mimi, si ndio maana yake?
Sasa wewe Muli hapo nigusa uone kuna nini nitakuua.
We we Mudi. Mkitaka kugombana hapa tusiharibiane mudi asubuhi asubuhi. Kama mnataka kugombana nendeni nje.
Wewe umelala wapi?
Alilala kwangu, alikuja usiku nimeshindwa kumfukuza.
Wewe una mamlaka gani ya kulala na mke wa mtu kwako? Nani alikwambia mruhusu alale kwako?
Ha! Semeni. Hela siku.
Hey. Hivi ni wewe kweli au unaona mapicha picha?
Yaani mimi siamini. Siamini kabisa kama leo nimekutana na mpenzi wangu yule wa moyo, mkanyongo mkaliaini.
Hey.
Semeni.
Jamani mgosi.
Hai kisa cha kumkataa hivyo.
Mimi tena.
Hakuna kosa mmekutendea hasa ukankimbia.
Yaani mgosi, mimi ndo natakiwa nikulaumu wewe. Kwa nini wewe kunitafuta mimi?
Ha, semeni. Nimekutana na kibibi, nimeulizia, hanipi majibu ya ukweli. Nimekutana na tatu, nimekuulizia, hanipi majibu ya ukweli. Mwisho wa siku nikakutana na ule koko, akanikurupua kurupu kurupu, asinifikisha ulipo. Nikajikatia tamaa, lakini nikasema ipo siku huu Mungu atankutanisha na wewe, na leo mmeaona. Jamaa, kipenzi changu hiki.
Kweli milima ikutane, binadamu tumekutana.
Naam.
Malaika wametukutanisha.
Haise, ha vipi, mbona una ndoo tena saizi?
Yaani mgosi huwezi amini. Mtaa wetu unasumbua maji. Kwa hiyo nafikiri mimi nakaa mbali? Hata sikai mbali. Nakaa yani maeneo ya hapo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Korongo ndo nakaa kwake hapo. Kwa hiyo maji yamekatika, nimetoka huko kwa Mchaga kuchota huko bondeni huko. Ndio nimechota hivyo nipate kutumia tumia.
Huyu mzee wako mbaii sana.
Kivipi?
Yaani hata kukupa hela toi ubebe maji kwenye toi au wale watu wa toi wakuletee maji nyumbani kwenu. Eh? Ameshindwa.
Haki ya Mungu. Hajashindwa na hela anayo. Isipokuwa unajua nini? Yaani watu wa matololi wale wa mikokoteni leo wamekuwa yani wanatenda nyingi kishenzi yani. Nimewasubiri, nimewatafuta, kila mtu yuko bize, anamchotea sijui nani maji. Kwa mimi nilichokifanya nimejiongeza. Nimebeba hizi ndoo mbili nikapata kutumia tumia na kupikia. Hawa mikokoteni ubize ukiwaisha nitawaita wanijazie na mimi ndani kwangu.
Semeni unatetea tu.
Kweli bwana, nafikiri uongo.
Mmekumi sasa angekuwekea hata kuna yale matanki wanaita matanki yale wanaweka juu ya nyumba yale, maji yakikatika yanaingia. Huyo bosi wako atakuwa mgumu sana huyo.
Mgosi bwana sio mgumu, ila mgosi subiri nikwambie kitu kimoja.
Haya.
Acha mimi niwaishe haya maji. Yule mzee ni mkorofi. Akiniona tu nachelewa nyumbani dakika mbili, akawahi kunisaka mji mzima.
Sasa akinikuta hapo afikia atamfanya nini mimi? Eh?
He. Yule mzee unajua ni stafu wa jeshi alafu ana mkanda mweusi.
Kakutisha mimi mwenyewe mwanajeshi tena wa Konde Gang.
Ah?
Na huyu mkanda mweusi ni mkanda wa suruali tu amekutisha.
Usiniambie katishia mkanda wa suruali afu wenye bakos.
Hana lolote mimi, lakini sasa nikwambie tusichukue muda mrefu. Mama nimekumisi sana. Sasa mimi hapo umeona hapo. Ukiingia hapo. Hilo ni sokoni hapo. Najua unafahamu.
Najua.
Ukiulizia tu kwa mgosi ni wapi? Kuna mtu hapo mmemwachia dakika moja, kuna mtu hapa namdai hapa. Naenda kuchukua tu hela yangu narudi hapo. Kwa hiyo anytime wazungu wanasema Anytime mpenzi wako niko hapa.
Basi hamna shida, ngoja niwahi nitakutafuta.
Hey, sijui tunaongozana au kusaidia ndio moja.
Hey, nimekwambia mstaafu wa jeshi yule ana mkanda mweusi.
Ah, usinitishe nawe bana, wewe nawe uniamini kabisa mimi mpenzi wako.
Ila kwa iko kifua kwa liweseni.
Nitammaliza wewe. Tulia tu.
Huyo house girl unayetaka kunipa ni mtu mzima sana. Nitawezaje kumtuma mpaka nianze kumwomba samani? Pia aina ya familia yangu, angalia mke wangu alivyo mdogo mdogo, watoto nilionao, afu ndio unaniletea, unataka kunipa house girl kama yule?
Sasa yule ana nini? Kwanza yule pale yani ni mchapaji kazi nzuri tu. Hataweza kukusumbua kitu chochote. Na ndio maana nikakupa mtu mkubwa kama vile, ili kwa sababu unajua mkubwa atumwi, anajituma yeye mwenyewe. Ndio maana mimi nikaamua kukupa yule hapa, ni mgeni mjini hapa, kupika kwa anapika vizuri, anajituma kwenye kazi zake. Tatizo lako wewe nini? Kwani ukubwa ndio nini?
Ni kweli nimesikia hata kuongea kwake, anaonekana kabisa sio wa siku nyingi hapa mjini. Lakini yule Tatu, afadhali unipe Tatu.
Sasa Tatu yule kapitia changamoto nyingi, kashafanya kazi sehemu nyingi, kapitia changamoto nyingi. Sasa hivi nimeamua kumpumzisha, nataka akae hapa hapa nyumbani hapa tulize akili yake. Na ndio maana hata sijamfikiria yeye kati ulivyotaka wewe msichana, sijamfikiria Tatu. Nilimfikiria mgeni huyu.
Lakini ndani kuna mabinti wengine unaweza ukanipatia mmoja.
Yaani mabinti waliokuwemo ndani humo. Yaani mara 10 ungenichukua huyu huyu. Kwa sababu hutofika nao popote. Kwanza ni micharuko hao. Yaani wewe saizi toka nitake koku au muli. Hivi wewe unataka nini kwa huyo mkeo?
Tufanye mambo ya rahisi.
Wao hawakufai.
Unaonaje ukinitafutia house girl mwingine? Maana huyu unayetaka kunipa hapana.
Yaani hicho ulichokiongea cha maana ni kuweka pumzike, mimi nitakutafutia usigelo mwingine, nipe siku hizi 2 3 nipate kupiga simu nikuletee mtu mwingine. Maanake yule ndo nasema mtu mzima. Maana sijajua mtu mzima huyo kana nywele ya jembe au shoka.
Mimi hapana, sijaridhika naye, lakini nakupa hizi siku 2 3. Navuta subira.
Sawa. Maanake unafanya kuchagua, yani unachagua hadi basi. Wenzako wana huko kwa Wahindi kwa nani wanataka wakubwa hata yule mdogo. Sasa wewe unataka kuchagua mtu wenyewe, hela yako ndio hiyo kama unavyojua. Haya, nitakutafutia mdogo mdogo unaotaka wewe.
Sawa bwana.
Haya.
Haya, mimi nikuage, natoka.
Haya. Si unatoka na ngoma gani?
Ah bwana, atajiseti tu, sijali.
Haya. Ni ashua yule nataka msichana mdogo mdogo. Mtu wenyewe kazi ya maana huna. Unafanya kazi kiwandani, kazi ya ulinzi, alafu unataka kunichagulia wafanya kazi. Hela zenyewe za kubembelezana.
Ah, leo uji barabara leo. Bulda.
Umeona kitu cha leo?
Pipi manga hii.
Humo nimeweka kila kitu. Maana mpaka giligilani humo.
Hatai.
Wewe niambie.
Ha, unajua kibibi? Ule Semeni ameniumiza sana roho yangu. Yaani ameniumiza. Kwa hicho nifanyia, ani unyama.
Sema nini mgosi, usilalamike sana. Wakati mwingine kwenye maisha unatakiwa kubaliana na mabadiliko. Kwa sababu haya mabadiliko ndio yanasababisha maisha yaende. Kwa hiyo kubaliana tu na matokeo.
Kibibi, sikiza nikwambie jambo moja. Kuna mabadiliko na mabadiliko. Yaani mabadiliko alionifanyia mimi Semeni ni ya kushtukiza. Sisi tulikuwa na mipango mingi sana na ule Semeni. Mingi sana. Yaani ameniumiza sana mtima.
Sasa labda nikuulize mgosi, haswa unacholalamika wewe kikubwa mno ni nini?
Unajua kibibi, mimi na Semeni tulishapatana mambo mengi sana. Yaani nilikuwa niko lazi nigombane na dada yangu. Mimi niishi na ule Semeni. Na aliniahidi mtoto.
Makubwa. Kwa hiyo maana unataka kuniambia kwamba mlipanga kabisa kuoana. Na wewe ulikuwa tayari kumuoa.
Sasa si ni mpenzi wangu?
Na mlikubaliana kabisa kupata mtoto.
Kaniahidi kabisa. Na mimi nilipokea kwa mikono miwili.
Na wewe ukaamini kabisa? Mgosi naye mtu mzima lakini unakuwa kama mtoto. Sio na kutukana na nukuu tu, usio bogenazo na macho matatu lakini uone.
Haji tatu iko wapi?
Semeni alikudanganya.
Umesema na macho matatu, la tatu liko wapi?
Unalo hilo lakini ulioni.
Mtoto una maneno wewe. Semeni kanidanganya nini?
Semeni hana uwezo wa kuzaa.
Haumeyasikia wapi haya maneno?
Hizo tetesi mimi nilizipata kwa Tatu na kwa jinsi ninavyoelewa hawezi kabisa.
kupata ujauzito.
Kibibi, ngoja nikwambie jambo. Wewe unijui vizuri. Mimi naitwa nani?
Mgosi.
Naitwa nani?
Mgosi.
Sasa mimi mgosi kutoka Lushoto.
Haya, malizia kunywa, mimi nichukue kikombe changu niondoke saa hizi.
Hii kitu ya leo. Taratibu unaanza kuniteka shemeji yangu.
Kukuteka nini tena?
Si kwa mapishi.
Mgosi na wewe nawe ushaanza mambo yako hapo.
Ulifikia mapenzi. Mapenzi yaniteka semeni tu. Hamna mtu mwingine anaweza kuniteka.
Haya, atakuweza nani kwa maneno?
Alafu unaniacha kikombe unaenda kidogo kuzunguka kwa wengine. Alafu ukirudi hivi utampitia. Maana kitu ni cha moto hiki, kama uliyepika una wivu.
Basi sawa. Haya, haina shida. Haya mgosi.
Huu utakuwa unaletea kila siku.
Napitia na hela yangu kabisa.
Sasa nkopesha.
Na mkopo hamna.
Usemeni. Mbona umechelewa? Eh?
Yaani Korongo, si unajua kule kwa Mchaga kulivyokuwa mbali na hapa. Na mtaa mzima wote huu maji yamekatika. Kila mtu maji anaenda kuchota kwa Mchaga.
Semeni hata sikuelewi yani.
Unielewi kivipi? Kwa nini unielewi mzee Korongo?
Hata kama semeni kwa Mchaga hapo masaa mawili kweli? Eh? Semeni. Unajua unaumiza moyo wangu mimi. Wewe unajua unakwenda kuchota maji masaa yote hayo. Humo njiani humo kuna wanaume chungu mzima. Ina maana washindwa kukusimamisha kuambia maneno ajabu ajabu.
Aha, kwa hiyo umeniona mimi malaya sasa.
Sina maana hiyo semeni. Ila mimi moyo unaniuma. Na hasa nikumbuke yale ambayo yalotokea, ndo nazidi kuchanganyikiwa yani.
Yaliyotokea yapi na kivipi?
Yale kati ya wewe na mwanangu.
Da. Kwa hiyo hilo swala wewe ndio unafanya fimbo ya kunichapia mimi kila wakati.
Semeni. Ina maana unaona jambo dogo sana. Eh? Unaliona jambo dogo hilo? Mimi semeni naumia kila kukicha. Ina maana kwa swali moja. Toka umetoka bombani mpaka unafika nyumbani hapa. Hakuna mwanaume alikusemesha huko njiani.
Naona kabisa yani unatafuta ugomvi. Na huu ugomvi unautafuta sijui umetokea wapi, sijui ni kwa sababu gani. Ila kama wewe una wivu, basi nunua matenki humu ndani tuwe tunajaza maji. Maji yakikatika kama hivi hatupati shida. Na kama wewe una wasiwasi na nyendo zangu mimi, basi mimi hata gengeni siwezi kwenda. Gengeni nenda wewe baba, sawa? Mimi nitakaa tu ndani kama mwali.
Kwa hiyo semeni sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani wewe umeshindwa hata kufanya busara ya mimi, kumbe unatambua kabisa nimeenda kuchota maji kwa Mchaga. Ukanisaidia kazi yoyote ile, hata kufagia fagia hii michanga.
Semeni shika adabu yako. Mimi hapa sina busara, si ndio? Mimi sina busara kuuliza.
Kama ungekuwa na busara usingeniwazia mimi huo utopolo wa kwenda kusimama na wanaume. Ungefikiria foleni iliyokuwepo kwa Mchaga na ungefikiria mangapi yamenikuta kwa Mchaga kugombania haya maji. Umenielewa eh? Alafu mzee Korongo, busara yako wewe iko wapi? Mbona unapenda kufokafoka tu, unanifokea fokea kila wakati kama mtoto mimi?
Unajua semeni nafika pabaya. Unadharau sasa hivi. Kwa mimi sina busara, sina fahamu kwa akili yako unavyoniambia, si ndio?
Yaani ungeitumikisha hiyo akili yako hata theluthi tu, mimi ningekuona wa maana sana mzee Korongo, kuliko unaletea mimi hoja zako za kipuuzi hapa.
Mimi mpuzi. Mpuzi. Ngoja. Mpuzi mimi, mpuzi mimi. Naomba uniambie maneno yote ambayo pale nje. Yote rudia moja baada nyingine yale uko unaongea pale nje.
Hivi Korongo, ni maisha gani haya eh? Mimi siyawezi, nakwambia maisha haya siyawezi.
Huwezi vipi? Huwezi vipi nakuuliza? Huwezi kivipi?
Kwa unataka kunipiga? Unataka kunipiga si ndio? Mimi maisha ya kupigwa kwa taarifa yako nimesahau muda mrefu sana huu.
Semeni. Kupigwa wewe ndio unasababisha. Kwa jeuri hii inaonyesha wewe sasa hivi umepata mwanaume mwingine nje, alafu unapanda mimi kichwani, si ndio? Unapata jeuri hiyo. Si nini? Unaumiza mtima wangu. Jinsi gani mimi nakupenda mwanamke? Nisemeje?
Kama nakuumiza mtima wako, kama mimi nakuumiza wewe au nimekushinda, si uniache niende? Mbona unaning'ang'ania ng'ang'ania? Niache niende.
Ah. Unanisonya. Ujue nafasi hii kuna wanawake wengine wanaitaka ni wewe, mimi nakataa unajua. Kwa ajili yako. Leo unanidharau mimi?
Kama hao wanawake wa mtaa huu wote wanataka uwaoe, si ungewaoa wao? Mbona uko na mimi?
Mbona uko na mimi sasa hivi?
Unanisonya eh? Kwa mimi mjinga, si ndio? Semeni vya kunisonya. Kukudharau kwangu na huruma unanipanda juu.
Bwana babu, wewe usiniongelee ujinga mimi hapa.
Mimi mjinga.
Mimi na
Sema mjinga mimi, pumbavu. Mjinga mimi. Shezi mkubwa tu. Kwa takuwa msema mimi. Takumuta msema.
Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu, tafadhali bwana, mwanamke apigwi. Eh? Unapigania nini? Mwanamke wapigwi bwana. Eh? Kakukosea nini?
Hujui unanikosea.
Ehe, Sam. Niambie. Nilikuwa nakungoja muda wote huo tu. Uliniahidi tutaongea leo. Umerudi ukaenda huko juu, umekaa na mkeo. Umerudi umekwenda kula kule, unafanya shughuli nyingine, umeniweka hapa. Na mimi sikuondoka sasa. Sema sasa. Sema yale unayotaka kusema juu yangu mimi.
Mama, si nimekuja mama. Wakusema ni wewe sio mimi. Mara mama mimi ulinishangaza. Usema kweli utaleta mfanyakazi. Mama hata kumtaarifu. Alafu mfanyakazi ndio Isabela mama. Kabisa.
Sasa Isabela kwani ana ubaya gani? Mimi nimemleta hapa, nimesema ni mfanyakazi wa ndani, atafanya shughuli zote za ndani. Sasa nimekosea nini?
Waite, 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 waje wajione. Waite, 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 waje wajione. Dunia ukiipa kisogo yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa